Karibuni mketi pamoja na haleluya, haleluya, haleluya. Nitaingia lango la sifa moyoni, nitaingia shangwe. Oh, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana anasema, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila kabila na kila taifa na lugha na jamaa, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, "Wokovu una Mungu wetu Mwana-Kondoo." Na Yohana anasema, baada ya hayo nikaona wenye uhai 24 wamekizunguka kiti cha enzi, na wenye uhai wanne wana taji zao wakizitupa mbele za kile kiti cha enzi, wakisema, "Utukufu na Mungu, hosana juu mbinguni." Mtumishi wa Bwana, Yesu anakuja, na Yesu yupo mlangoni anakuja. Siku ya leo, kama unaandika, naomba uandike, sema, "Bwana tuambie, ni lini siku ya mwisho wa dunia na ni nini dalili ya kurudi kwako?" Yesu akawaambia, "Tazameni mtu asiwadanganye, Maana watakuja manabii wengi na kuwadanganya. Pendwa, haya yote unayoyaona, wewe ni shahidi wa mambo unayoyaona. Tuko nyakati za mwisho. Yesu atakuja kuchukua watu waliojikana na kujiweka tayari. Tunataka tukumbushane tu asubuhi hii, tunaingoja siku ya mwaliko mkuu, na tunapoangalia katika Mathayo 25, Biblia inasema Mathayo 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane